Mtazamaji wa Mnyasa Media, huyo ni Mnandi Junior. Yako mambo mengi ya kimichezo naenda kuzungumza naye hivi sasa. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema anaonijalia pumzi.
Bwana mambo yanaenda?
Tumemaliza wiki salama na leo tunaianza wiki, tunaelekea kuimaliza salama. Hilo ndio jambo la kwanza.
Mambo yanaenda lakini?
Yanaenda kama yalivyopangwa.
Bwana mambo yako mengi kweli kweli kwenye anga za kimichezo. Tukianza na yanayojiri kwa Young Africans. Young Africans bwana, klabu yao ina thamani ya bilioni 100. Sasa watu wanajiuliza, je, ni kweli Young Africans wana thamani ya bilioni 100 ama taarifa hiyo ni sahihi ama sio sahihi? Kwani nyinyi mashabiki wa Simba hili jambo mnalionaje?
Wawe wana thamani ya bilioni 100, wawe wana thamani ya bilioni 1, wawe na thamani ya milioni 1 au 100,000. Sisi haituhusu. Sisi sio jambo letu. Wao wenyewe waliofungwa vitambaa vyeusi wamekubali. Wewe nani ukatae? Wewe klabu yako. Sisi kazi yetu kupiga mstari tu. Sababu tunajua kwa ile timu haina viongozi, haina wanachama. Ina viongozi wa matawi, ina viongozi wa klabu. Sasa una shida gani? Timu kama inaendeshwa na watu wachache, kuna timu hapo. Wenye timu washauzwa. Wamebaki tu kama maboya, wenyewe wajui. Wanalipa ada lakini nyumba sio yao. Muda wote akiambiwa ondoka unaondoka. Wao wamebadilishwa mpaka rangi ya logo yao nao wamekubali. Sasa unashangaa hiyo kuambiwa timu ina thamani ya bilioni 100. Wewe hicho unashangaa. Si ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kujaji? Kwa nini logo yetu ibadilishwe rangi? Logo ibadilishwe rangi. Logo ni utambulisho. Wewe leo passport size yako unapiga, umeipaka rangi nyekundu, uso wote mwekundu. Nani atakujua kama ndio wewe? Mnyasa Media. Logo ni utambulisho. Sababu kwa sababu hawajui thamani ya logo, hawajui logo ina maana gani. Wacha wapelekwe pelekwe, wacha waburuzwe. Leo tunaniambia wao wamesajili wanachama milioni ngapi? Wamesema wana wanachama 90,000 na ngapi? Wana 900,000, wana wanachama 900,000. Kweli? Eti wewe unaamini hilo? Eti wanachama 900,000.
Sasa sio umesema wao lakini
Hapo unaenda kwenye mkutano watu 9. Sasa wanachama wana faida gani wengine? Eti hao wengine wana faida gani? Yaani wao wanalipa ada alafu haina faida. Yaani hao hawana tofauti na manyigi wanakaa kwenye viota vya ndege. Anakaa kwenye kiota cha ndege analinda vifaranga visiadhibiwe, lakini vile vifaranga vinakuwa vinaondoka, kiota kile kiko pale pale na anakaa mpaka kinaoza. Yeye haondoki. Ndio hao nyuma mwiko. Hawana tofauti na nyigu hiyo. Yaani wanalinda kitu hata kama mwenyewe kashaondoka wao bado wanalinda. Huwezi kuniambia unasajili kadi ya wanachama 24,000 unalipa kwa mwaka. Alafu mkutano unafanyika Superdome, wewe uko kwenye tawi lako unapiga makofi kwenye TV. Hiyo si timu ya smartphone. Sio timu ya mashabiki wala wanachama, timu ya smartphone. Ile timu unaendesha hata kwa remote. Sawa, mwakani mimi naenda kuchukua fomu.
oh,
Wallahi nakwambia, na dini yangu ya Kiislamu na kidole cha shahada naonyesha hiki. Siwezi kukubali watani zangu wanyanyasike, mimi nipo.
mwakani? Mwakani
Mwakani 2026, sababu anamaliza mwaka huu uongozi 2025, 2026. Sawa, ile first tu fomu ikitangazwa mapema tunachukua greda langu naenda nachimbua hapo. Nachimbua pale naweka level naenda kuchukua fomu. Na nitapita bila kupingwa. Kwa sababu ukileta watu tu wakipima mitano tena. Wakipima tu pale tena umepata uongozi. Sasa mimi siendi na mfumo wa kupima. Mimi napeleka greda pale. Nachimbua kabisa naweka level. Sasa watashindwa kunipa. So wanajua tayari najenga uwanja. Sababu tayari nishaonyesha kwa vitendo. So nimeleta mtu na tepu yake nikapima tu. Anapewa uongozi. Mimi nikileta greda pale nakosa. Tena hata kula pengine sipigiwi. Naambiwa tu huyo tayari kashakuwa mwenyekiti wetu. Mimi naenda kuchukua klabu mwakani.
kwa nini unakuwa klabu?
Nachukua klabu ile mwakani, sikiliza maneno yangu. Klabu mimi nabeba ile. Siwezi kukubali watani zangu wananyanyasika, wanaburuzwa, mimi nakubali tu. Wanaenda ukumbini wanalazimishwa suti zao walizoenda zote acha getini. Wamevaa t-shirt rangi moja. Wewe unaweza kwenda kwenye mkutano wa kisiasa umevaa t-shirt ya chama chako, alafu eti mgombea akasimama pale juu anaongea sera zake, wewe ukapinga. Huku umevaa logo ya chama chake. Wewe unaweza? Ndio alichofanywa pale jana. Watu wamevaa na suti zao, wamefika pale suti weka pale kwa mlinzi. Sawa? Vaa t-shirt maalum ya kuingilia humu. Maana ile kauli hii moja tu. Sasa kama timu inaendeshwa kwa remote, mimi nashindwa kuiongoza hiyo. Kwa hiyo kile nilichokiona jana, mimi binafsi siwezi kukubali watani zangu wanyanyasike. Mwakani nachukua fomu.
Mwakani?
Nachukua fomu. Tunza maneno. Mwakani mimi nachukua fomu. Na mapema tu na asubuhi. Kwa sababu huyu sera zake alisema wakati anaingia kaleta mafundi wamepima. Nitafanyaje? Kipaumbele chake atajenga nini? Atajenga uwanja. Hawakusema atajenga uwanja wenye hosteli, swimming pool, kila kitu. Sawa, jimu. Je, huu mwaka wake wangapi? Si ndio mwaka wake wa 4? Ama ndio mwaka wake wa mwisho kwenye utawala? Anakuja tena na kauli hiyo hiyo kwamba atajenga uwanja, amewatengeneza na watu wa kiserikali wakubali kwamba kweli watakabidhi hati, watawapa eneo. Toka waombe kwa mama, huu mwaka wangapi? Toka mwaka juzi ndio wameomba kwa mama alivyotoka kwenye finali yao kubeba mikufu.
Si ndio? Mpaka mama akamwambia mwacheni Fei Toto aende anapopataka. Mpaka leo angekuwa hajapewa. Pale panajengwa pale, nimetoka sasa hivi pale nimepita. Panajengwa pale daraja la juu kwa juu. Leo kukabidhi pale wewe eti ujenge uwanja kwenye maji. Umepewa eneo na Makonda huko Kigamboni Geza Ulole, mmeshindwa kung'oa hata visiki. Sasa hizi kuna mapoli huko. Leo eti mje kujenga pale. Pale sio sehemu ya kujenga. Sawa, ile ni sehemu kama la ukumbusho. Sasa mimi pale ndo napachukua sasa, nitajenga mimi hata kiwanja cha mazoezi. Ikishindikana pale nachimba bwawa, natengeneza swimming pool. Lakini pale mimi napeleka greda mwakani. Mapema sana.
Bwana, issue ya Clement Mzize kufuatwa na ofa ya dola milioni 2 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania bilioni 5. Bwana, hili jambo limeibua hisia za mashabiki. Ni kweli Young Africans wameshindwa kumuuza Clement Mzize kwa bilioni 5? Ndio jambo ambalo watu wengi pia wanaliuliza sakata hili.
Ndio maana nimerudi tena kwamba mwakani naenda kutetea ndugu zangu, wanateseka hawa. Hawa waelewe wanapokwenda. Hawa wamefungwa vitambaa vyeusi. Yaani hawa wako kwenye nusu utekaji. Kwa sababu haiwezekani mtu anasimama pale anasema kwamba Mzize watu wamefika bilioni 5 hatujauza kwa sababu hii sio akademi. Je, swali langu kwako ndugu mwandishi wa habari. Aziz Ki kauzwa hajauzwa?
Ameuzwa.
Wakati anauzwa Yanga ilikuwa nani? Ilikuwa Shabani? Nijibu wewe swali hilo.
Si ni klabu kama klabu?
Wamesema jana pale Mzize hawezi kuuzwa kwa gharama hiyo kwa sababu wao sio akademi. Wao manake wananunua ili watumie, si ndio? Hawezi kununua kitu alafu kataka ukiuze wakati umekinunua kwa ajili ya matumizi. Si ndio maana yao? Aziz Ki kauzwa hajauzwa?
Aliuzwa.
Je, hii timu ilikuwa nini? Eti ilikuwa nini? Nasari. Eti kama sio akademi ilikuwa nasari? Eti au chekechea?
Kwa hiyo Mnandi unamaanisha nini?
Nijibu wewe.
Si ni klabu bwana kama klabu zingine ambazo tunaziona zinashiriki ligi kuu.
Swali langu kwako moja tu. Wamesema kwamba Mzize thamani yake sio bilioni 5. Wamekataa bilioni 5 na wao wameenda mbali zaidi. Ogopa matapeli. Wao sio akademi. Wao maana ni klabu inaonunua wachezaji kwa ajili ya kuwatumia, wakiisha wanaenda kula pensheni kwao. Hao ndo maana yao. Je, Aziz Ki wakati wanamuuza mpaka wamevunja mpaka vikoba, kausha damu wote wamechangisha huko. Aziz Ki msimu huu kubaki. Je, Aziz Ki yupo? Au kuongeza mkataba msimu huu ambao umeisha?
Si aliondoka.
Kaondoka ligi imeisha.
Lakini pengine
Nijibu swali. Wamevunja mpaka benki, wamechangishana, wametembeza bakuli kumbakisha Aziz Ki. Aziz Ki kauzwa hajauzwa?
Aziz Ki aliondoka.
Kaondoka bure kauzwa.
Yuko Wydad Casablanca.
Sawa, kauzwa kaenda bure. Ili tutoe ile neno lao la akademi. Sababu wamesema sio akademi maana yake hawauzi. Si ndio? Wenye akademi si ndio wanauza. Aziz Ki kauza kaenda bure.
Bila shaka ameuzwa.
So wamemuuzia Wydad. Haya, Wydad wamemuuzia shilingi ngapi? Imefika bilioni 5.
Hatujui.
Haya, thamani ya Aziz Ki na Mzize sawa? Eti
Kwa hiyo kwa maoni yako nani mwenye thamani zaidi?
ndio maana nakwambia ndugu zangu wanateseka, wamefungwa vitambaa vyeusi. Ndio maana wamevishwa tisheti maalum, wamefika pale na suti zao wameambiwa weka pale kwa mlinzi. Wote wamevaa tisheti rangi moja, rangi ya kijani. Hakuna kupinga hapo. Kwenye sio sema ndio, ndio kilichotokea pale. Eti wanamaliza wanapiga saluti. Saluti kitu gani mlichoongelewa hapo chamani? Cha kupiga saluti. Mnasajili wanachama kila siku. Mnasema mshapata wanachama 900,000. Wanachama 900,000, alafu leo hii wanaenda watu 9 kwenye mkutano. Ule mkutano kile kikao. Yaani wamekutana viongozi wa klabu, wamekutana na viongozi wa matawi. Na ndio maana wamekutana pale wamevishana t-shirt za rangi moja. Wewe umeona engineer pale kavaa t-shirt jana. ALLY KAMWE alivaa t-shirt. Alafatiaje alivaa t-shirt pale? Eti CEO Mtina alivaa t-shirt pale. Ndugu zetu washatekwa na wanapeleka sehemu hawajui. Wewe ukifungwa kitambaa cheusi unapopelekwa unajua unaenda wapi? Utajua. Ndio hawa sasa. Huwezi kwenda pale umekuja na suti yako nyumbani unaambiwa kwa mlinzi. Alafu wamepewa gate pass maalum, wananing'inia nazo gate pass.
Mnandi ulikuwepo bwana Mnandi?
Kuna watu wamepewa mpaka tuzo.
Ulikuwepo Mnandi pale?
Sikiliza basi. Kuna watu wamepewa tuzo kabisa. Wamerudi nazo ngao wamepewa. Sasa zile tuzo wamepewa wamefanya kazi gani? Eti kwenda kukubali bilioni 100 ya thamani ya klabu. Wamepewa tuzo. Na mimi nakuombea tuzo maneno yangu nyuma mwiko. Msimu huu au hiyo inayofuata wakianza kufanya vibaya, viongozi wa matawi wajiandae kunemeka. Kama huna kibanda tafuta eneo mapema. Utajenga gorofa hata kozi 8. Mapema sana. Watatajirika kwa sababu wana ana uwezo kuwapiga kofi la nyani. Ndio maana mzee Magoma kila siku anawaambia kwamba hii timu ishauzwa, wao hawaamini. Majibu ndio yale pale. Wamebadilishiwa logo ya klabu, wamekubali. Sawa? Wanakuja pale wanaingia watu watano watano kwenye mkutano, wanakwambia wewe ukumbi hautoshi. Tutakaa ukumbi gani? Ah, wao watu 900,000 watakaa ukumbi ule. Na waulize swali, tunaenda kwenye uchaguzi wa nchi mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 tarehe 29. Je, kura zinapigwa Dar es Salaam tu?
Nchi nzima.
Zinapigwa nchi nzima. Watu hawajui hata haki ya mwanachama, mtu hajui, anakuambia haki ya mwanachama kulipia ada. Wewe kweli unajielewa? Haki ya mwanachama kulipia ada?
Kulipia ada ni wajibu, huwezi kuwa mwanachama bila kuilipia kadi yako. Haki ya mwanachama ni kuchagua ama kuchaguliwa, ndio haki ya kwanza ya mwanachama. Sasa mtu ajui hiyo, si bora buruzwe. Kwa hiyo kwa hili ninaloliona, na wao wanakubali, wanapiga mpaka makofi. Mimi sitokubali watani zangu wateseke. Mwakani nachukua fomu. Hebu unisikilize, nachukua fomu. Huwezi kuniambia sisi sio akademi, hatuwezi kumuuza Mzize, Aziz Ki yupo. Alafu watu wanapiga makofi. Washapishwa t-shirt za rangi moja, washakunywa supu ya kunguru, watakataa pale na watoka pale mifukoni kwao wamenona. Wamerudi nyumbani wanapokelewa na wanawake zao. Fuko hilo. Yaani fuko hilo mpaka wanatoka vigimbi. Wanachama wao wanalipa 24,000 wamekaa kwenye vibanda umiza, eti wanaangalia mkutano kwenye kibanda umiza. Halo, hii inauma. Hii dhambi itawatafuna kina engineer. Hii haifai kabisa hii. Hii haifai kabisa na wala haivumiliki. Hawa si ni watani zetu. Tunakaa nao mitaani huko wananungunika, wanateseka. Kwa nini tusiwasaidie kuwaokoa? Huu ni muda sasa tunaenda kuwaokoa msimu ujao. Hatuwezi kuwa timu kubwa sisi Afrika, alafu wao wajivunie sisi tuna thamani ya bilioni 100 wakati timu yu underground. Una nini wewe kuna thamani ya bilioni 100? Hata kiwanja cha mazoezi una. Kwa kulala tu unapanga. Leo timu ina thamani ya bilioni 100. Si aibu hiyo? Kwa hiyo mwakani kuchapisha jezi ya wachezi basi, kuchoma jezi na moto basi, mwakani naenda kuchukua fomu kwenda kumaliza shughuli Jangwani.
Watakupokea?
Watanipokea tu. Mbona wao wanaleta watu kuja kupima wamewapa uongozi? Kwani injinia katoka wapi? Eti injinia katoka wapi? Injinia katoka upande wa tajiri. Injinia sio kiongozi kutoka upande wa wanachama, na ndio maana kawaumiza. Hii timu anakujimilikisha iwe ya kwao. Wewe logo ya klabu imebadilishwa, haipo kwenye jezi. Eti ipo kwenye katiba, ipo kwenye majengo, ipo kwenye vijiwe vyao vya matawi. Kweli? Lakini ukija kwenye jezi unakuta kopi ya logo ya klabu yao. Kuna nini hapo? Rangi zao ni kijani na njano toka 35. Hizo ndo rangi zipo kwenye logo yao, hazijawahi kubadilika. Lakini toka amekuja injinia akabadilisha. Manji kadumu pale akiwa mfadhili, lakini akaja akawa mwenyekiti mpaka muda wake ulivyoisha kuondoka. Logo hajabadilisha. Mwisho wa siku alitaka kuikodi iwe Yanga yake. Yeye na wajukuu zake, shangazi, mjomba, yote iwe ya kwake. Katokea mzee mmoja tu kagoma habari hiyo. Sawa, ambaye sasa tunamtaja kwa uwezo wa Allah amrehemu huko, ampe sehemu nzuri. Mzee Kilimali akasema hii haikodishi, sio masufuria wala maturubai. Ikawezekana. Lakini yule hakutaka kubadilisha rangi ya logo, lakini toka amekuja huyu kabadilisha rangi ya logo. Wewe kwenye logo kuna nyeusi. Wao wana nyeusi kwenye logo yao. Wana kaki kwenye logo yao. Wao wana njano na kijani. Lakini hizo rangi zote halisia hazipo kwenye logo ya klabu yao. Sio kwenye jezi ya kijani, sio kwenye ile kalenda la machifu la njano, na wala lile leusi kuna paka wetu wanalala chini ya magari nyumbani. Kote hakuna. Logo zao zote zimekufa. Mwakani sitakiwa nyekundu. Sasa kabla ya kuwekewa nyekundu, mimi nitaenda kuwatetea. Mimi mtani wao, nitachukua fomu, nitapeleka greda pale na hakikisha pale nachimbua najenga swimming pool. Pale sio uwanja. Uwanja tunaenda kujenga Geza Ulole, hakuna sehemu ya uwanja. Ila bwawa la kuogelea litakuwa pale. Sio wanaogelea kwenye matope. Mimi naenda kuwatetea mwakani. Huwezi kuniambia unakuja sio gani msimu ujao unajenga uwanja. Wakati mwaka huu ndo mwaka wako wa mwisho. Wakati ulivyoingia ulisema tu mapema utajenga uwanja. Mwaka wa 4 unatangaza tena unajenga uwanja. Wewe si muongo. Sasa kwa sababu wamefungwa vitambaa vyeusi, mimi naenda kuwakomboa.